Akahamia kwenye mziki pia akafanya vizuri, akaanza kufanya biashara. Baada ya kufanya biashara mpaka leo tunasherehekea miaka 10. Binafsi nampongeza sana na namwambia Shilole, inawezekana sisi wote humu ndani kwa sababu ni wasanii au wadau wa sanaa tunakuwa tuna kazi mbalimbali, lakini kunapokuwa kuna jambo lako kama tunapata muda tutakuja. Na Shilole amekuwa akijitoa sana kwa watu, ndio maana hata ukitazama humu ndani hata nafasi za kukaa watu wanakosa, kwa sababu watu wanakupenda. Na sisi tunakupongeza sana, na sisi wote tulikuwepo humu ndani ni binadamu, hatuwezi kukufanyia mema muda wote. Wakati mwingine tunaweza tukakukosea, tukikosea kama ndugu zako utusamehe, usituchukie na utuambie ukweli, tutakuomba msamaha, tukipatia pia utuambie. Lakini kikubwa leo tumekuja hapa kusherehekea miaka yako 10 ya Shishi Food, na binafsi nakupongeza sana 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 sana. Kila tukionana nakwambia, hata kama sio kwenye hadhara, yani mimi I'm so proud of you. Unajua sio wanawake wengi wamebahatika kuanzisha biashara zikafanya vizuri. Wanawake wengi wanatamani kufanya biashara na wanakuwa na moyo mzuri wa kufanya biashara, lakini unajua biashara ni kazi ngumu sana. Wengine wanadondoka, wanajaribu tena, wanadondoka. Lakini miaka yote licha ya changamoto unazokutana nazo umekuwa ukiendeleza kufanya biashara. Lakini ukiacha hivyo, unapokuwa msanii, kiukweli wote wengi humu tunafahamu kwamba viriziki vya sanaa kidogo vinakujaga kiwepesi sana. Sasa unajua inataka mtu na moyo wa ziada, licha kwamba una riziki kupitia kwenye sanaa, lakini ukaamua ufanye na biashara nyingine ukajitese. Wengi wanaona kama bwana nitasubiri tu lango ya sanaa. Lakini dada yetu umekuwa ukifanya hivyo, tunakushukuru, tunakupongeza. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu yenye heri na baraka na mafanikio zaidi. Tuje hapa miaka mingine 20 tuwe tumefika hata katika hotel na restaurant yako, kwenye hoteli yako tunasherehekea hapo inshallah. Kwa bahati mbaya wakati niko nje ndo nasikia nyimbo yako inachezwa, lakini kwa sababu yuko na Darassa sina mashaka na hiyo nyimbo. Yaani sina mashaka, namjua Darassa katika umahiri wake, kwenye utunzi, creativity zake, kwenye kutengeneza hits. Tena umefanya pamoja na wewe, ndo sina pressure kabisa. Na baada ya mheshimiwa hapa kusema kwamba hana noma nayo, maana sehemu ya mwisho nabaki hapo kwa mkuu pale. Mkuu mwenyewe akasema bie, basi tegemea shows nyingi. Kingine mkuu, tarehe 28 umetupa maagizo, kwa sisi tumepokea ni maelekezo tarehe 28 kuhakikisha kama tunaungana na wasanii wote kuelekea pale taasisi ya Jakaya, kwa sababu ya Mheshimiwa Rais ametupa fursa, ametupa nafasi ya sisi kwenda wote wasanii kupima mioyo yetu, kucheki mioyo yetu tena bure kabisa. So nitoe rai hii kwa wote wanaotutazama, watusikiliza, wasanii wako wengi sehemu tofauti tofauti, tushirikiane, tuende kwa pamoja kila weekend ya kwanza mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Rais atupa nafasi ya kwenda kutazama mioyo yetu pale katika taasisi ya Jakaya, hospitali bure kabisa. Kwa mkuu, tegemea ushirikiano wetu. Kingine, lile la nyimbo tumelichukua. Unajua sasa, kwa bahati nzuri au mbaya pia, taasisi inapokuwa kubwa unakuwa timu za watu wa tofauti tofauti. Sasa timu wakati mwingine inapatia, wakati mwingine inakosea. Sasa mimi kama kiongozi inabidi makosa niyabebe mimi, naomba utusamehe sana, lakini hatujakuangusha. Asante sana jamani, mimi nashukuru sana, asante sana.